The Bantu, The Bantu.
Okay, tulikuwa tunateta na ndugu zangu hapa, tunasema Mheshimiwa Bomboko ni miongoni mwa vijana, yani viongozi vijana na kijana kweli kweli, na tukiangalia sasa hivi mtazamo mkubwa sana, wewe ni kiongozi wa watu wote, lakini mtazamo mkubwa sana wa vijana.
Yes.
Umeweka mkakati gani katika sera ya vijana au miradi ya vijana ambao unao na wataona kuna nyota Bomboko kaja nayo kwa ajili ya kuhakikisha vijana wa Ubungo wananufaisha wilaya ya Ubungo, lakini pia wanakuwa ndo dira ya maendeleo? Mikakati gani ambayo umeweka mpaka hivi sasa?
Kwanza kama serikali kwa ujumla wetu tumekuwa na mpango ule wa 4% za vijana, 4% za mama na 4% za walemavu. Lakini hivi karibuni tulikuwa na utaratibu wa kuangalia upya mifumo na miundo wa tutaje ili mikopo, je, inawanufaishaje vijana? Je, inawafanya vijana wa graduate kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye hali ya utengemavu na kujitegemea. Kwa hiyo utaratibu mzuri tayari ofisi ya Waziri Mkuu imeshaandaa na very soon utakuja. La kwanza nimezungumza na maafisa wa maendeleo na maafisa vijana wahakikishe wanayatambua. Kwanza tunafanya kuwajua graduate waliokuwepo katika wilaya yetu ya Ubungo na tuwe na kanzi data. Pili, tujue vikundi vya vijana viko vingapi. Vingapi vina sifa ya kukopesheka na vingapi havina sifa. Na kama serikali mpango wetu wa kuvisaidia na kuvijengea uwezo ni upi?
Kupata hizo sifa.
Kupata hizo sifa. Kwa sababu kijana hana sifa, wewe ndo mtengenezee sifa awe na sifa.
Sifa ya
Lakini nne, ni fursa zipi zinazotokana na halmashauri yetu ambazo tunazielekeza moja kwa moja kwenye vijana. Nadhani ndo msingi wa swali lako. Hata leo nimekuwa nikiwaambia maafisa maendeleo kwamba wapa mikopo tu haitoshi. Lakini je, mnawapa tenda?
Ni kweli.
Inawezekana vijana wamejisajili, wamepata kampuni ya kufanya usafi na kuzoa taka.
kabisa,
Sisi hapa tunazo maeneo ambayo yanahitaji watu wa kufanya usafi. Je, tunawapa tenda zile?
tenda zinawafikia.
Tunawajengea uwezo? Kwa sababu kuna mwingine inaweza ukamwambia huna vifaa. Nyie kama serikali mmefanya utaratibu gani wa kuwasaidia hata kwa kuwajengea uwezo au kuwakutanisha na mashirika ya kifedha, makampuni ya fedha, kwamba hawa ni vijana wetu tunawatambua na wako kwako hapa wamesajiliwa. Tunataka hawa vijana wana wazo hili. Sasa mimi kama mkuu wa wilaya nadhamini wazo lao, wapeni mkopo. Kwa hiyo tuna mipango mingi kwa ajili ya vijana. Ukizingatia mimi ni mkuu wa wilaya ambaye ndo naongoza vijana ambao ni elite na chuo cha UDSM, one among the best university in East and Central Africa and Africa.
Mm.
Definitely, definitely.
The Bantu, The Bantu.